Simanzi na vilio vimetawala kijiji cha Kipumbuiko kilichopo wilayani Ikungi mkoani Singida kufuatia tukio la kusikitisha la kifo cha kijana Joshua Joseph Itunguru mwenye umri wa miaka 24 anayedaiwa kuuawa kikatili na rafiki yake Salimini Juma kutokana na ugomvi wa deni la shilingi 2000, tukio lililoacha majonzi makubwa kwa familia, ndugu na wakazi wa eneo hilo wakishangazwa na chanzo kidogo kilichosababisha madhara makubwa.
Majina yangu naitwa Esther Stefano Rumpi, ni mzazi wa marehemu Joshua Joseph Itungulu. Joshua Joseph Itungulu ni mtoto wangu wa tatu katika watoto wangu wote watano. Ninasikitika sana kwa mauaji ya kijana huyu Joshua ambaye ni mtoto wangu. Ninasikitika sana na nina majonzi makubwa kusikia mtoto amechukuliwa na watuhumiwa hao hao waliomjeruhi na kumpeleka kwenye kituo cha afya cha wilaya bila mimi mzazi kujua taarifa yoyote, na nikiwamo nyumbani na nikiwamo na mawasiliano ya simu. Ninasikitika sana. Ninaomba serikali kama serikali ifuatilie hilo jambo, maana mimi linaniumiza mno, linaniumiza mno kabisa, kwa sababu nilikuwepo tu mazingira ya nyumbani na kulikuwa na uwezekano kabisa wa mimi kusogea hapo. Je, ingekuwa huyu mgonjwa asingefariki, labda wangeambiwa wamsogeze hospitali nyingine, wangempeleka? Mimi naomba serikali ifikirie mambo hayo. Na lingine la pili, ninaomba nyumba zote zinazouza pombe mitaani, serikali ingie katikati, ifanye hayo mambo, ifuatilie kabisa, maana kuna sehemu zingine zinaweza zikatengwa za vinywaji kama vile vilabu vitengwe sehemu maalumu. Hapo hapo patakuwa na ushirikiano, hata mhalifu anavyofanya kosa serikali inaweza ikamdhibiti. Asanteni. Mawazo yangu yalikuwa hayo, na masikitiko na majonzi ninayo mengi mno moyoni mwangu. Asanteni.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Matthew Itungulu. Marehemu au mtoto aliyeuawa hapo, huyo ni mtoto wa kaka yangu. Hivyo basi tunayo huzuni kubwa kwa sababu kijana huyu ilisemekana kwamba alikuwa yuko kwenye majukumu yake tu ya kawaida, lakini baadaye aliweza kushuka kwenda kwenye maeneo ya kunywea pombe. Sasa hivyo walivyoendelea kule na mwenzie walikuwa kidaiana shilingi 2000. Yaani shida ni shilingi 2000. 2000 hiyo kijana huyu inasemekana kwamba huyu kijana alikuwa anadaiwa. Lakini baada ya hapo yaliyokuja kutokea haikuweza kufahamika. Huyu mwenzie ndo akaja akachukua fimbo akawa amempiga mwenzake kwa kumpiga kwa sababu alidaiwa hiyo shilingi 2000.
Naitwa Ernest Ismaili Asmani, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kipumbuiko. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli nina masikitiko makubwa. Kwanza nina sikitiko moja, kuna kijana mmoja aliuawa, akaenda kutupiwa eneo la shule ya msingi, na ni familia hiyo hiyo hii ya leo. Tena tukio lingine likafanyika na tena ni familia hiyo. Sijajua kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa nini hiyo familia iangaliwe na kwa nini matukio yanafanyika hapo. Kuelewa sheria kwa nini, na hao ni majirani, na ni kwa nini? Ndio maana kwa ajili ya hizi pombe za ndani ndani, huyu kijana yani huyu yupo. Serikali endeleeni kutushikilia mkono, naongea kwa uchungu mno kama mwenyekiti wa chama.
Majina anaitwa Rosemary Sweetbet, ni mtendaji kijiji cha Kipumbuiko. Nimepokea taarifa hii kwa huzuni sana na masikitiko makubwa, kwani wakati tukio hili likitokea nilikuwepo, lakini sikuweza kupata taarifa yoyote kuhusiana na jambo hili mpaka ilipotokea umauti wa kumfika kijana huyu Joshua. Rai yangu kwa wananchi wa Kipumbuiko, naomba tushirikiane na uongozi pindi inapotokea changamoto, basi tuweze kutoa taarifa ili tuweze kutatua changamoto hiyo kwa wakati. Naiomba sana serikali kushirikiana na jeshi la polisi tuweze kushikamana Pamoja na wananchi wa kijiji cha Kipumbuiko na jamii kwa ujumla, tuweze kuzuia mauaji na ukatili ambao unatokea katika jamii yetu, tuweze kuwafunza vijana namna ya kushikamana na kushiriki katika matukio ambayo ni mazuri na sio matukio mabaya ya kuuana kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu ili tuweze kusonga mbele.